Two friends that I invited. Yes, he is Jephthah. He is a good friend of mine. I have known him for 10 years. I've known him for 10 years, 8 months, and 12 days, and 8 minutes. Yeah, I met him first in 2014. It was around 12.
Yeah. Wana wa Mungu na wasalimu, amjambo. Amjambo tena. I'm Jephthah Muindi. Vile ambavyo amesema, tumekuwa marafiki kwa muda since we joined high school all through to campus, we've been together and we are still counting our time together. Praise God. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. I'm Helen. Be blessed.
Yeah, vile ambavyo amesema, she's Ellen. I've known her for 1 year and about 8 months. Yeah, who remembers me? Yes, I can see some few individuals. They remember me. I was here the last time I stood on this pulpit. It is exactly 2 years, 5 days, and 1 minute. That's the last time when I stood on this pulpit. I was here in the year 2022. I conducted a VOP week from date 8 to date 15, and I was with you, so I feel at home. So allow me to change my code and use Kiswahili. Ningependa kutumia Kiswahili. Tuingie katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa wale ambao waliweza kuangalia mada ama waliweza kupata posta, ilikuwa na kichwa kinachosema kwa mtumwa wake nani? Yohana, unto his servant John. Nianze kwa kusema kwamba unaposoma Injili ya Yohana, when you read the Gospel of John, unaposoma Injili ya Yohana sura ya kwanza ukianzia mstari wa 35 na hadi 42, utagundua kwamba Yohana alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu. Waliitwa wakiwa wawili, alikuwa ni Yohana na Andrea. Hawa wawili kwanza walikuwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Hawa wawili walikaa wakasikiliza ubiri la Yohana alipowahubiria watu akiwaambia waache dhambi, watubu ili wapate kupokea ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa umekaribia. Hawa wawili walikaa na kusikiliza mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Yohana alipomaliza kuhubiri, aliteremka chini mtoni Yordani ili akapate kufanya ubatizo. Na alipokuwa anabatiza, Yesu anafika kule Ainoni, Yesu anafika kule mto Yordani akapata kubatizwa. Yesu alipofika Yordani, hawa wawili walioshuhudia jinsi ambavyo Yohana alikuwa anajaribu kumzuia asije akambatiza, lakini Yesu akamwambia ilazimu iwe hivyo. Huyu Yohana alisikiliza mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana alishuhudia Yesu akibatizwa. Huyu Yohana alishuhudia ua kwa roho kwa mfano wa ua akiteremka juu ya Yesu. Huyu Yohana alisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na hata siku ya pili Yohana bado anarudia akisema, mtazame mwana kondoo wa Mungu. This John heard these words from John the Baptist na akafuatana na Yesu. Waliandamana na Yesu kila hatua ya maisha na ya ministry ya Jesus Christ. He followed Jesus Christ from that day to the last day. Yesu wanasafiri na huyu Yohana hatua zote za injili ya Yesu Kristo hadi inapotimia Ijumaa ile yenye Ijumaa ngumu sana, wakati Yesu ametundikwa msalabani, wanafunzi wote wamekimbia Yohana, wanafunzi wote wamekimbia, Petero amemkana Yesu. Judasi amekwisha kujinyonga, haonekani. Tomaso hayuko mahali popote. Nathaniel na Filipo wote wamekimbia wakijaribu kuokoa maisha yao. Ni huyu huyu Yohana anaonekana pembeni mwa msalaba akiwa anashuhudia kifo cha Yesu. He was the only disciple who remained with Jesus to the end of his crucifixion. Na hata zile kauli saba ambazo Yesu anazitoa msalabani, moja ya hizo kauli zinamwendea Yohana anapomwambia, kijana, mtazame mama yako. Son, behold thy mother. Na kuna ujumbe mkubwa sana kwa watoto kuwatazama wazazi wao. Najua wengi tumekuwa wakubwa tukawasahau wazazi wetu, tukasahau kwamba ndio waliotulea, tukasahau kwamba ndio waliotuosha, ndio wamekuwa wakituelekeza. Na wengine wetu hatua ambazo tumefika leo hii ni kwa sababu na ni kwa ajili ya maombi ya hawa wazazi. Lakini tumefika mjini tukawasahau kuwatazama wazazi wetu. Hata mawasiliano hatuwasiliani nao. Tumejifanya kwamba tuko busy sana, hatuwatazami, hatuangalii wazazi wetu. Napenda Yesu yuko msalabani. Yesu anapitia uchungu mwingi. Yesu anaugua majeraha ya viboko alivyojarazwa navyo. Yesu anaugua majeraha ya taji la miiba. Yesu anaugua majeraha ya kila aina, hata roho yake imeumia kwa sababu aliowapenda sana wamemtoroka. Lakini katika hali hii ya uchungu, anaweka uchungu wake pembeni, anamkumbuka mama yake. Anasema, "Son, behold thy mother." Anamhurumia sana huyu mama, kwa sababu huyu mama aliambiwa na malaika, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini ni baraka aina gani anapomtazama mtoto wake ametundikwa msalabani mchana uji wa mnyama? What blessings is it there? Wakati anaona mtoto wake anauawa pamoja na wanyang'anyi. What blessings is it there? Wakati mkijana wake aliyempenda sana, aliyemdhamini sana, is dying a shameful death. Ni huyu Yohana anaonekana kule msalabani. Ni huyu Yohana anayeitwa kuwa mwanafunzi wa kwanza. Wanahistoria wanasema kwamba aliitwa akiwa na miaka takriban 17 hadi 20. Unaweza ukajiuliza swali, ni nini kilikuwa special na huyu Yohana ili Yesu amuite kwanza na ayaweke maisha ya mama yake kwake? What was special that he should be called first and he should be entrusted with the responsibility of taking care of Jesus' mother? Alikuwa na nini special? Unaposoma Biblia utagundua kwamba there was nothing special. Hakukuwa na jambo la muhimu kuhusiana na huyu Yohana. Ni Mungu tu alichagua kumtumia. Wana wa Mungu, munielewe vizuri. Mungu hawaiti walio special, anawaita walio tayari kutumika na kufanya kazi pamoja naye. Jesus does not call the qualified. He calls the unqualified and qualifies them for his mission. Yeye anawaita waliojiweka tayari kwa ajili ya kufanya kazi pamoja naye. Kwa hivyo wale ambao tumeitwa tuwe wana mazalio, Wale ambao tumeitwa tuwe wa Kristo, wito wetu sio declaration, sio tangazo ya ubora wetu. Wito wetu ni kwa sababu Mungu angependa kufanya kazi pamoja nasi. Na katika kufanya kazi pamoja nasi, anatafuta kutuokoa kupitia kwa huo wito. Huyu Yohana alikuwa ni nani? Ningependa tuingie kitabu tusome mambo machache kumuhusu. Tutamaliza mahubiri yetu. Mariko ni 3 mstari wa 17. Ningependa tuweze kuangalia huyu Yohana anayeitwa na Yesu alikuwa ni nani? Who was this John ambaye anaitwa na Yesu? Ningependa tuingie Mariko 3:17. Biblia inasema hivi: na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina Boanerge, maana yake wana wa ngurumo. Naposoma kidogo ndani, huyu Yohana ambaye anaitwa akiwa mwanafunzi wa kwanza, huyu Yohana ambaye anapewa mama ya Yesu amtunze, anaitwa mwana wa ngurumo. Yeye na kaka yake walikuwa ni vijana waliokuwa na tabia mbaya sana. Walikuwa ni vijana waliokuwa na tabia iliyopinda na mpindo wa milele. They had a crooked character. Ndio maana Yesu anawaita wana wa ngurumo. The reason kwa anawaita wana wa ngurumo ni kwa sababu walikuwa ni wakaidi, walikuwa ni wasumbufu, walikuwa ni wagomvi. Mara nyingi ninaposoma habari za Yakobo na kaka yake Yohana, zinanikumbusha habari za Simoni na Lawi, watoto wa Yakobo. Hawa unaposoma Simoni na Yakobo, Simoni na Lawi, walikuwa ni watoto wasumbufu sana. Hata baba yao anapofika katika Mwanzo 49 mstari wa 5, anapokuwa akibariki wengine, anawaambia Simon and Levi are instruments of cruelty. The instruments of cruelty are in their habitation. Walikuwa ni watu waliopinda sana, walikuwa ni watu waliokuwa wabaya sana. Wakati mmoja unapojisomea Biblia kitabu cha Mwanzo, naomba watoto watulie. Wakati mmoja dada yao Dina anapata kunajisiwa na kijana mmoja anaitwa Shechem. Hawa vijana Simon and Levi. Dada yao anaponajisiwa, Shechem anakuja kusema nipo hiyo msichana ni muoe. Baba yao anasema ngoja vijana watoke shambani, watoke malishoni ndio tupate kujadiliana. Simon na Levi wanapotoka kulisha kondoo, wanaambiwa kwamba dada yao amenajisiwa. Wanawaambia watu wa Shechem, mkitaka kupata dada yetu mumuoe, tunaomba kwamba mtahiriwe nyote. Na hao watu kwa sababu walimpenda sana Dina, Shechem ambaye alikuwa ni kiongozi anaamuru watu wote wa mji mzima wapate kuolewa. Na siku ya tatu Biblia inasema wakati walikuwa na uchungu mwingi, Simon and Levi wanateremuka kule katika huo mji wakaangamiza kila mtu. The same characters zinajirudia kwa James and John. Walikuwa ni watu wenye wagumu sana. Hawa walikuwa ni watu wenye ugomvi. Hawa sio watu mngekaa na wao church board mzungumze jambo likafika. Elda Makawiko mambo. Hawa sio watu ungefanya nini? Ungekaisha church board. Hawa hawatetei hoja kwa hoja, wanatetea hoja kwa nini? Kwa ngumi. Lakini kati ya hawa ambao ni wabaya sana, Yesu anamuita Yohana. Najua Yohana alikuwa ni mvuvi, na tunaelewa maisha ya kibaharia, maisha ya kuishi kama chokora, maisha ya kutamka maneno yasiyo ya kufaa, maneno ya kutukana, maneno ya kulaani, maisha ya kutojali wengine. Bora mimi nimepata changu, mimi sijali wengine. Lakini huyu Yohana ambaye amepinda na upindo wa milele, ndio Yesu anamuita kwanza. Ni kana kwamba anasema huyu Yohana ili aongoke, ili aokoke kabisa, wacha nianze na yeye kwanza.
Kwa maana nikianza na yeye katikati huenda akaishia mahala ambapo sio kuzuri. Na ili aokolewe kabisa, afungwe kwa ajili ya umilele, heri wengine wakufe kwanza, lakini Yohana awe wa mwisho katika kufa. Kwa hivyo wapendwa, niwaambie hivi, sisi kuitwa kwetu hapa ama kupewa kibali cha kukaa hapa kanisani sio kwa sababu sisi ni bora. Hapana, aliyetuita ndiye bora. Ametuita katika madhaifu yetu tuje kwa aliye bora, na tunapokaa katika huyu aliye bora, maisha yetu yanaanza kuboreshwa. Haleluya. He has called us so that he may save us from our weaknesses. Kwa hivyo wito wetu sio tangazo la ubora wetu. Haleluya, Elder Dominic. Wewe kuwekwa uwe mzee wa kanisa sio tangazo, ningeomba nikutumie sana. Wewe kuwekwa uwe mzee wa kanisa sio tangazo kwa wengine kwamba wewe u bora sana. Mungu amekuchagua, amekuita, akakuweka uwe mzee wa kanisa. Katika wito huo wa kuwa mzee wa kanisa, hapo ndipo anaweza akakuokoa. Ili unapokuja church board, hoja zikawa ngumu, ukaenda kumtafuta Mungu kwa magoti. Na utakapokuwa kwa magoti, atapata nafasi nzuri ya kukuokoa. Yohana, very crooked characters. Tusome kidogo. Kitabu ni Luka 9 mstari wa 51. Luka 9 mstari wa 51 hadi 54. Ningependa tuweze kuangalia habari za huyu kijana kidogo tu. 51 nasema, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu, akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali, lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana, akina nani tena? Wanafunzi wake nani? Yakobo na nani? Yakobo na Yohana wakafanya nini? Walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya alivyofanya? Ndio hawa vijana wawili kulikuwa na shida sana na wao. Yesu anaelekea Yerusalemu, lakini Yerusalemu wamemkataa. Anaamua basi wacha niende Samaria. Anapokuwa akielekea Samaria, Samaria nao wanamkataa. Yohana na kakake Yakobo wanamwambia Yesu, hao watu wanawezaje kuwekea ngumu? Wanajua wewe ndio mfalme wa wafalme, wanajua wewe ndio utakayekuwa mfalme wa Israeli. Umetupa mamlaka, umetupa nguvu, mbona usitupe nafasi tufanye nini? Tuagize moto kutoka mbinguni upate kuangamiza. They were so crooked. Walikuwa na roho ya kulipiza kisasi. Lakini huyu Yohana ambaye yuko na tabia ya namna hii, huyu ndiye Yesu anamuita kwanza. Huyu Yohana aliyepinda ndiye Yesu anaweka maisha ya mama yake kwake. Na huyu Yohana ambaye mwenye tabia ya kulipiza kisasi ndiye anayekabidhiwa kitabu cha Ufunuo. Tusome habari zake kidogo. Kitabu ni Marko 9. Mark chapter 9, tuanzie mstari wa 38. Mark chapter 9 verse 38. Yohana akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Huyu Yohana nadhani alikuwa na shida mingi sana. Huyu mnapomwangalia hivi anapoandika kitabu cha Ufunuo, msimdhani kwamba alikuwa mkamilifu.
Huyu wakati mmoja anapokuwa katika harakati za kutembea tembea, anapata watu wanatoa mapepo kwa jina la Yesu. Ninajaribu kupiga taswira, anawaambia mnafanya nini hapa? Hebu toka, kila mtu aende kwake, kila mtu aende kwake. Mnajua sisi tupo wenye tuliokabidhiwa nini? Kazi ya kutoa mapepo. Je, nyinyi mko katika 12? Are you in the midst of the 12? No. Get out. That kind of man ambaye alikuwa na roho ya ubaguzi, ambaye amepinda, ako na tabia ya kulipiza kisasi. Huyu ndiye Yesu anayechagua kumtumia. Kwa nini amchague kumtumia huyu mwenye ubaguzi wa namna hii? Na najua hii roho ya ubaguzi imeingia hata kwa kanisa la Mungu, si ni kweli? Mara nyingi tunasema hawa hawaabudu kama sisi, hawa hawavai mavazi kama sisi, hawa hawali kama sisi. Na hata katika kanisa, acha niseme hili kwa sauti ya pole, hiyo roho imeingia katika kanisa letu. Tunapokuwa tuseme ni kwa mji mkubwa kama huu Nairobi, na tunataka kuchagua viongozi, unawasikia watu wanasema nyinyi hamukuipokea injili kwanza, sisi ndio tuliipokea kwanza. Kwani nyinyi hamjasikia? Ilianzia kule Gendia, ikaingia kwa Wajaluo, alafu ikaingia kwa Wakisii, na sisi ndio tunastahili kufanya nini? Kuchaguliwa kwanza, sio nyinyi. Tabia ya nani? Tabia ya Yohana. Lakini this same John ndiye ambaye Yesu anaamua kumtumia. Kwa nini amtumie huyu? Kidogo tusome habari zake zaidi. Kitabu ni Matthew 20 verse 20. Mathayo 20:20. Mathayo 20:20. Mathayo 20:20 inasema hivi: ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Niseme jambo hapa. Najua huyu Yohana na kaka yake Yakobo wametembea na Yesu miaka 3. Wamesikia jinsi ameimbiwa haleluya, hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la nani? Kwa jina la Mungu. Wameona jinsi amelisha watu takribani 5,000 wanaume peke yao. Na watu wametamani kumchukua kwa nguvu wamfanye mfalme. Na wanapotazama wanaona kwa kweli saa ya yeye kuwa mfalme imekaribia. Wanaenda kwa mama yao. Najaribu kupiga taswira. Yakobo anasimama kwa mama yao, anawaambia ule ufalme wa Yesu sasa umefanya nini? Uko karibu kuinjikwa, uko karibu kuwekwa. Na tunapoona kuna kinyang'anyiro sana, tunaomba ufanye hivi, mama, tuende ututetee kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu tunavyoona jinsi ambavyo Andrea na kakake, jinsi ambavyo Andrea na kakake nani? Peter wanavyojiandaa, usipotutetea tutakosa nini? Kiti hiki cha uongozi. Unajua Luka ni msomi, ni daktari, huenda akachaguliwa akakuwa prime minister. Ai, mama kuja tutetee. Mathayo alikuwa anafanya kazi katika RRA, Roman Revenue Authorities, naye pia sio mtu mchache. Tunaomba uje ututetee. Walikuwa na roho ya kutafuta viti, na hiyo roho iko hata katika kanisa zetu, kutafuta viti katika kanisa. Najua tumekaribia uongozi, na kuna wengine ambao already wameanza kusema naomba muniweke niwe mzee wa kwanza, na huyu anasema naomba muniweke niwe msaidizi wake. Tabia ya nani? Ya Yohana na kaka yake Yakobo. Wakati walikuja kwa Yesu kuomba viti, hili jambo lilichafua roho za hao wanafunzi wengine. Na imagine Mathayo anasimama anasema, mimi nimeacha kufanya kazi kwa Roman Revenue Authority, alafu nyinyi mmeacha uvuvi tu, alafu mnasema mnataka kupewa kiti. Luka anawaambia wachana na hiyo, mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa JNH, Judah National Hospital, nikawacha hiyo kazi, alafu nyinyi mnataka mtangulie. In fact wewe Yohana, wewe ni kijana mdogo sana. Ilichafua roho za wanafunzi. Wakati huu wanaelekea kula meza ya Bwana, ni wakati mtakatifu, ni wakati wa kunyenyekea. Lakini hawa wawili badala ya kunyenyekea, they are looking for positions. Lakini hawa na huyu Yohana zaidi ndiye Yesu anaamua kumtumia. Mtu mwenye tabia ngumu ya namna hii ndio Yesu anaamua kumtumia. Namuona Yesu anasema, ndio Yohana, wewe ni mgumu, lakini nimekuchagua, na kwa sababu nimekuchagua, mimi nitakusaidia, mimi nitakuombea, mimi nitakuelekeza, mimi nitakufunza hadi upate kufika kilele ambacho mimi Yesu nakusudia Yohana upate kufika. Usimdharau mtu, anaweza akawa ni mbaya sana, lakini Yesu yuko kwenye mchakato wa kufanya kazi na yeye. Jesus is working in his life to transform him. Yesu yuko kwenye mchakato wa kufanya kazi na yeye. Lakini mara nyingi tunawadharau wale ambao wanaonekana ni wenye dhambi. Yesu anasema katika Marko 2:17, sikuja kuita walio watakatifu, bali nilikuja kuita wenye dhambi katika toba ya kweli. Siku tutaelewa hili jambo, tutaanza kufikiria kujenga kanisa lingine. Haleluya. Siku tutaelewa kwamba Yesu anawaita walio na madhaifu, anawabadilisha ili wapate kufit the kingdom of God. We shall open our doors. Na wale ambao ni wabaya wataingia hapa kanisani. Siku tutaelewa hili jambo, tutawakaribisha hata makahaba na watakuja hapa kanisani, na tuweke shemasi akae pamoja nao badala ya kuwakimbia, tuwaelekeze katika neno la Mungu. Siku tutaelewa hili, tutaita hata walevi waje hapa kanisani, hata wakinuka pombe, tukae pamoja nao, tuwafunze, tuwaelekeze, tuwaombee, na hao hao tuwatembelee hadi wapate kufungwa kwa ajili ya umilele. Lakini tumekuwa na roho ya ubaguzi. Umekaa miaka 30. Tunapokuwa na kipindi kidogo hivi, labda ni wiki ya maombi, wewe umebatizwa miaka 30 imeisha. Lakini wewe huyu ambaye ulibatizwa zaidi ya miaka 30, wewe ndio una complain sana, kwa nini hujatembelewa? Unataka utembelewe ufanywe nini? Ni maombi gani ungependa kuombewa hujaiombewa? Ha? Elder, wewe ndio wa kwanza unasema mtumishi hajafika kwangu. Unataka kuombea maombi gani haujawahi kuombewa? Yesu alimuita huyu Yohana ambaye anakaa mbaya. Sasa tuingie katika kile kitabu cha Ufunuo. Nina dakika karibu 10 hivi ili nikamilishe. Kitabu cha Ufunuo. Imepita sasa miaka mingi sana. It has been so many years. Yesu ametoka duniani, ameenda mbinguni. Wanafunzi karibu wote wamekwisha kufa. Andrea ameuawa on a X-shaped cross kule Patras, Greece. Bartholomew amekatwa kichwa kule Armenia wakati alimuhubiria mfalme wa Armenia akaokoka. Tomaso ambaye alikuwa anaitwa kwa jina lingine Didymus ameuawa kule Chennai, India alipodungwa na mshale. Thaddeus ambaye anaandika kitabu cha Jude ameuawa kule Beirut kwa kudungwa mishale. Imepita miaka mingi. Ya kakake Yohana ambaye ni Yakobo the Great, oh James the Great, amekwisha kukatwa kichwa na Herode. Filipo ameuawa kule Hierapolis kule Turkey kwa kusulubishwa. Wengine wote wamekwisha kufa. Mathayo Alikwisha kuuawa kule Ethiopia. James the Less amekwisha kuuawa kule Yerusalemu alipotupwa kutoka kwa hekalu. Wakati umepita mwingi sana, na hata Yohana mwenyewe ameponea kifo kwa kibahati bahati ya Mungu. Mfalme Domitian alimchemsha Yohana katika mafuta, lakini kwa sababu ya nguvu na upendo wa Mungu, Yohana akawa ameokolewa kutoka kwa ule moto ama kwa mafuta. Na sasa kwa sababu ilikuwa vigumu kumuua, wamemtupa katika jela lililoko katika sehemu ama kisiwa kinachoitwa Patmos. Yohana yuko kule, na wengi wanaosoma Biblia na wanaowasomi wanasema kwamba yuko karibu miaka 90 kufika 95. Huyu mzee amefungwa katika gereza la Patmo. Na anapokuwa kule Patmo, waliamshwa asubuhi mapema sana saa 10, wakapewa kipande kimoja cha mkate na maji, wakaenda kufanya kazi ya kupasua miamba. Napopiga taswira najiuliza, mzee wa miaka 90 anatoa wapi nguvu ya kupasua miamba? Lakini Biblia yangu inaniambia it's Christ who does what? Who strengthens me. Paulo anasema ni Kristo anayefanya nini? Anayenitia nguvu. Namtazama kwa taswira zangu, kwa akili zangu, namuona jinsi ambavyo anapiga nyundo yake pole pole. Na inapofika siku ya Sabato, kwa maana anasema nalikuwa katika roho ile siku ya Bwana. Na hawa askari wa Patmo wamemzoea huyu mzee huwa hafanyi kazi siku ya Sabato. Kwa hivyo wakati wa siku ya Sabato wamemwachia uhuru, anaweza kuenda kufanya ibada. Lakini ataenda wapi huyu Yohana? Namuona anatoka polepole kutoka kwa kichumba chake, anatafuta mwamba unaoangalia bahari, anakaa kule. Na napomuona is conquered by nostalgia. Anafikiria, anavuta mawazo, anakumbuka jinsi ambavyo Yesu alimpenda. Kwa maana anaandika katika waraka wa kwanza wa Yohana, sio mimi nilimpenda, ni yeye alifanya nini? Acha niwaambie jambo karibu nilisahau. Jinsi Yesu alitumia kumuokoa huyu Yohana ni kwa kumuonyesha upendo. Kuna wengine wataokolewa tu kupitia kwa nini? Kwa upendo. Wakati mmoja nikiwa kwa makambi, nikapatana na mama fulani alikuwa anafanya publishing. Huyo mama tukizungumza zungumza, akanipa ushuhuda, akaniambia mimi mume wangu alikuwa mlevi miaka 27. Miaka 27 anakunywa pombe hajielewi, analala kwa mitaro, anajiendea haja ndogo na haja kubwa kule kwa mitaro. Lakini nilikuwa naenda namchukua, namleta kwa nyumba, namuosha, nambadilisha, namlisha na namuweka kwa kitanda analala. Miaka 27. Nikamuuliza ikawaje, nieleze. Akaniambia lakini unajua mzee saizi ndiye mzee wa kanisa, first elder kwa kanisa yetu. Nikamuuliza nieleze, miaka 27 amekunywa pombe, amekuwaje mzee wa kanisa tena? Akaniambia acha nikueleze. Siku moja baada ya miaka 27 baada ya sisi kuoana, huyo mzee anakuja nyumbani jioni, akamwita mkewe, akamwambia njoo bedroom, kuna jambo ningependa nizungumze na wewe. Yule mke anaingia bedroom, na namjua kawaida akimuita hivi ni kugombana na hata anaweza akampiga. Anaingia bedroom, anakaa na yeye. Huyu mzee anamtazama, anamuuliza mama, shida yako ni nini? Mama anamuuliza mzee, shida ni nini? Anamuuliza nini kinachokusumbua kwangu? Mama anamtazama, haelewi. Anamwambia ni nini ulichokiona ndani yangu kwamba unipende miaka 27, unitunze miaka 27, nimekupiga, nimekufanyia mabaya. Huo upendo ulionao umenifurahisha sana. Na huyo Kristo unayemwabudu ninaweza nikampokea. Na hivyo ndivyo huyo mzee aliokolewa kupitia kwa upendo wa mama. Namuona Yohana anatafuta mahali pa kukaa.
Namuona amekaa kwa kijiwe vizuri hivi. Yohana anaanza kuvuta fikra, anakumbuka jinsi walivyofanya kazi na Yesu, jinsi walivyotembea katika ile mitaa ya Galilaya, jinsi walivyotembea katika mitaa ya Kapernaumu. Anatazama wamekuwa pamoja naye, wameponya vipofu, wameponya viwete, wamefanya mambo makubwa. Anamtamani lakini hawezi akamuona kwa sababu kashachukuliwa mbinguni. Namuona anavuta pumzi na fikra jinsi ambavyo ile siku walivyokuwa katika ile bahari ya Galilaya, wakati mawimbi na dhoruba zilipovuma na walipomwamsha wakimwambia, Master, carest thou not that we perish? Na Yesu jinsi alivyosimama na akakemea dhoruba na upepo. Anakumbuka haya mambo yote na anatamani sana amuone huyu Yesu, anatamani sana hata amuguze huyu Yesu, kwa maana ni mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Alikuwa anapenda kukaa kifuani cha Yesu, lakini sasa Yesu hayupo. Anakumbuka jinsi walivyokuwa na ndugu zake akina Yakobo, akina Bartimayo, akina Bartolomeo, jinsi walivyokuwa na akina Judas na wengine, jinsi ambavyo Kristo aliwapa nguvu za kutoa mapepo na kufanya kazi. Sasa wote wamekwisha kufa. Hata huyu mwenye alijiunga baadaye ambaye anaitwa Paulo pia na yeye amekwisha kukatwa kichwa kule Roma na mfalme Nero. Namuona huyu Yohana anapokuwa kwenye hizi fikra, anapomkumbuka Yesu, namuona machozi yanaanza kumdondoka huyu Yohana. Na machozi yanapomdondoka anaandika hivi katika kitabu ni Ufunuo 1:11. Anaandika hivi katika kitabu Ufunuo 1:12. Nianzie mstari wa 8. Anapokuwa akifikiria haya mambo, anasikia sauti ikizungumza ikisema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hii sauti anapoisikia anaikumbuka, amewahi kuisikia. Na Biblia inazidi ikisema katika mstari wa 12, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na kati kati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Anageuka, anasikia sauti, anapogeuka anamtazama Yesu. Lakini sasa wakati huu anapomuona Yesu, is not the same Jesus he saw mwisho. Huyu ni Yesu aliyetukuka. Huyu ni Yesu anasema nywele yake ilikuwa nyeupe kama sufu safi, miguu yake ilikuwa kama bronze yenye imesafishwa kwa moto. Lakini anapomuona Yesu katika kitabu hiki, anamuona akiwa mbali, anamuona atembea katika vinara vya taa saba. Na ninaposoma zaidi ninagundua kwamba vile vinara vya taa, vile vinara saba vinasimamia yale makanisa saba ambayo yanasimamia viwango tofauti tofauti vya kanisa tangu wakati wa Yesu hadi wakati wa kurejea kwake mara ya pili. Anamuona Yesu anasunguka kule, anamwambia Yohana, wacha kulia kwamba watumishi wenzako wamekufa. Hii kanisa ambayo unaililia, niko na shida nikifanya nini? Nikiangalia mwangaza wake usije ukadidimia. Anamwambia Yohana, usilie, niko hapa. Lakini zaidi namuona Yohana anatamani amuguze Yesu, lakini Yesu yuko mbali, hawezi akamfikia. Na ule mstari wa 17 hapo ndipo namalizia. Biblia inasema hivi, nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema usiogope. Akasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa nini? Na wa mwisho. Yohana anapohitaji mguzo wa Yesu, anahitaji kumnenea, Yesu anakuja karibu naye. Na mwandishi ilimlazimu aseme, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
Unaposoma Biblia, mkono wa kuume unasimamia urejeshwaji. It stands for restoration. Mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu, unasimamia power. Mkono wa kuume, it's a hand of favor. Mkono wa kuume, it's a hand of blessing. Yohana anasema Yesu akaweka mkono wenye nguvu juu yangu, akaweka mkono wenye favor juu yangu, akaweka mkono wa mibaraka juu yangu. Zaidi ya yote akaweka mkono wa urejeshwaji juu yangu. He put a hand of restoration upon me. Sijui ni wangapi ambao kwa mchana wa leo nao wangetamani jinsi ambavyo Yohana alipata kupokea mkono wa urejeshwaji, mkono wa nguvu, mkono wa mibaraka, mkono wa favor juu ya maisha yao, nao wapate kusimama tunapofanya maombi. Ninajua kuna wengine hata hali yenu na afya imedhoofika. Ungependa kupokea restoration in your life. Ungependa mkono wa urejeshwaji wa Mungu upate kuwekwa juu yako. Najua kuna wengi ambao biashara yao haijakuwa nzuri na wangependa the hand of favor to be upon them. Kuna wengine ambao wangependa kuishi maisha ya utauwa, maisha makamilifu ambayo Kristo amekusudia, and you need a hand of power iwekwe juu yako, mkono wa nguvu itakayokusaidia kuishi maisha ya ukamilifu. Ningependa tupate kuomba. Hata wale ambao wanasema hata mimi ningependa kupokea this hand of favor ili mambo yangu yapate kuenenda vizuri, naomba tupate kuomba. Iwapo una mgonjwa mahali ama wewe ndiye mgonjwa ambaye unasema ningependa mkono huu wa urejeshwaji, this hand of restoration, this right hand ambao Yesu aliiweka, labda ni kwa mwili wangu sihisi vizuri, ningependa aniguze. Kuna jambo ungependa upokee huu mkono wa kuume, ningependa uinue mkono tunapoomba. We are praying. Our Lord and our Father art in heaven, we thank you because of your grace. We thank you because you love us so much. Ulitupenda kwanza. Yohana anasema sio mimi nilikupenda, lakini wewe ndiye uliyenipenda kwanza, na hata ukadhihirisha hili pendo kwa mwanao Yesu Kristo. Sio kwamba sisi ndiyo tuliyekuomba Yesu, bali wewe ndiye uliyejitoa ukamtuma. Na ungependa tupate kuendelea kuishi katika pendo hili la Yesu Kristo. Mchana wa leo kuna wengi ambao wamekuja mahali hapa. Kuna mambo ambayo wanasema kwa kweli Yesu yamedhoofika katika maisha yao. Labda ni afya yao, labda ni maisha yao ya Ukristo, and they would like you to place the hand of restoration upon them. Kristo, naomba ukaweze kuwaguza jinsi ambavyo uliguza Yohana. Kuna watu ambao wanakulilia usiku na mchana, wanaomba Mungu pia na wao wabariki. Naomba uweze kuwaguza with the hand of blessing, waguze na mkono wako wa mibaraka. Mungu, kuna watu ambao wanalilia favor yako, wanakuhitaji uweze kujidhihirisha katika mambo yao, katika Ukristo wao. Naomba uweze kuweka mkono huu wa favor juu yao. Zaidi ya yote Kristo, zote tungependa kuingia ufalme wa mbinguni. Tunaomba uweze kuweka mkono wako wa wokovu, because it's also the hand of salvation, uweze kutuokoa. Uweze kuweka mkono huu wako wa nguvu, upate kutupa nguvu ya kuishi maisha makamilifu, ili tupate kuokolewa na kuongoka kama jinsi alivyookolewa Yohana. Mungu, tumekuomba na tunaamini kwamba kila tunaloliomba kwa mapenzi yako utalisikia na utalitenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu awabariki.
Ni wangapi wamefurahia mafundisho hayo? Wacha nione kama tulikuwa pamoja. Ametupa historia ya Yohana kuanzia kwa mtukutu mpaka kupokea kibaji ya kuandika Ufunuo wa Yohana. Ni kibaji gani hicho alichokipata? Tuko na roho ya unabii na nini na sauti ya unabii. Ni gani alichokipata?